Mwenyekiti wa chama cha wachezaji Tanzania azungumzia sakata la Feisal Salum. Hili limeibuka baada ya siku ya jana mchezaji huyo kuongozana na wakili wake Jasmine Razaki pamoja na Fatuma Karume kwenda kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuomba waweze kuingilia kati mchakato wa kuvunja mkataba kati yake na Young Africans ili maisha ya mpira yaweze kuendelea. Na hii inakuwa ni mara ya tatu tena anafika mbele ya shirikisho hilo baada ya shauri la kwanza kusikilizwa na kuamuriwa kwamba yeye ni mchezaji wa Young Africans, ambapo ilikuwa ni mwezi Januari. Lakini mwezi Machi tarehe 5 liliamuriwa shauri la pili, lakini Feisal bado hajaweza kurejea Young Africans licha ya Yanga kuandika barua ile ya kwamba kama wakimuhitaji akitaka kuondoka aende mezani wakazungumze kama viongozi, au kama kuna timu inamhitaji basi iende mezani ikazungumze. Mwenyekiti wa chama cha wachezaji nchini Tanzania Musa Kisoki amesema mawakili wanampoteza Feitoto. Watu wengi wamekuwa wakilichukulia swala la Feisal kiushabiki zaidi, kuanzia mashabiki mpaka wachambuzi wanafanya hivyo. Mtu pekee ambaye naona alimshauri vyema Feisal ni Aden Rage. Feitoto anapaswa kufuata kanuni za FIFA ili kuvunja mkataba. Kwa hiyo anapaswa kurejea Yanga na kifungu namba 15 cha FIFA ambacho kinaeleza namna ya kuvunja mkataba. Ni maneno yake mwenyekiti wa chama cha wachezaji Tanzania, ambapo ameendelea kusema kwamba namna ya pekee iliyobakia kwa Feisal ni kwenda CAS au kurudi kukaa na Yanga na sio shirikisho ambapo kamati imeshatoa maamuzi yake. Na mshauri huyu dada anayemsimamia Feitoto Jasmine Razak aache kumpotezea muda tu Feitoto, kwa kuwa hakuna namna TFF watamsaidia mteja wake kuvunja mkataba. TFF wangemsaidia Feitoto kuvunja mkataba kama tu mchezaji asingetimiziwa yaliyopo kwenye mkataba wake. Ameyasema hayo ikiwa ni siku moja tu baada ya Feisal jana kurudi mbele ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo barua iliyotoka alikuwa ameitoa kwenda kwa shirikisho hilo akidai kwamba amefanyiwa manyanyaso na mambo mengine mengi ambayo viongozi wa Young Africans wameshindwa kumsikiliza na kutokuelewana naye, hivyo kuamua kulazimisha kuomba angalau mkataba wake uweze kuvunjwa ili aende akapate sehemu nyingine ya kucheza mpira. Kabla sija kuendelea na makala hii, nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, karibu sana. Hii ni Mtika Sports. Subscribe kisha bonya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa na taarifa nyingine ambazo tumeshazipakia video zetu hapa. Aliyewahi kuwa katibu wa mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Angetile Osiah naye amezungumzia sakata hili akisema kwamba ameshangazwa na hatua aliyochukua mchezaji Feisal Salum kwenda TFF kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Osiah amesema kumradhi, ni jambo linalofikirika pale mchezaji anapoiomba taasisi nyingine ivunje mkataba katika klabu anayoitumikia. Ni dalili mbaya kuwa mpira wetu unaelekea katika mwelekeo usiofaa. Osiah alitoa maoni yake katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ambapo aliandika hivi: mpira wetu unaenda siko, mchezaji ana mkataba na klabu kumradhi, alafu anaiomba taasisi nyingine ivunje mkataba. Logic inakataa kabisa. Afadhali angetaja hayo manyanyaso, lakini inaonekana ni utashi tu wa kutaka kuondoka. Huu ni ubabaishaji. Mtu ambaye amechoshwa na ubabaishaji angeomba kuondoka na klabu ambayo inamtaka ingejitokeza kumalizana na mwajiri wake. Football ina kanuni tofauti na ajira nyingine ambazo unaweza kuvunja mkataba wakati wote unapopata greener pasture. Hivi akivunja mkataba ndio ataanza kutafuta klabu inayomfaa. Hizi ni sinema. Uaminifu na uadilifu wa watu hupimwa katika mambo haya. Respect aliyoipata na vitu vinavyofanyika ni vitu viwili tofauti. Alishakuwa mchezaji mkubwa, lakini anazidi kushusha hadhi yake. Kuaminika baadaye huko aendako itakuwa issue. Amemaliza aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha mpira wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Angetile Osiah ambaye amehudumu kipindi cha nyuma juu ya ishu hii, ambapo amezungumzia ishu hii ya Feisal ambayo bado imeendelea kushika headlines mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Upande wake Wilson Oruma ambaye ni mchambuzi kutoka kituo cha EFM pamoja na TVE, yeye amezungumzia kwamba sakata la Feisal kwa sasa limekuwa ni series ama ni movie ambayo haielezeki, yani kila siku limekuwa likizungumzwa, ambapo anadai kwamba imebaki siku tatu kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo ambapo tutawashuhudia Young Africans wakikaribishwa dimbani na wenyeji wao Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa kutafuta alama tatu. Lakini badala ya stori za dabi ya Kariakoo watu wamebaki na stori za Feisal kama ambavyo mimi nimekuletea hapa. Lakini wakati huo huo, jana tuliona mwanasheria wa klabu ya Yanga Advocate Simon Patrick alizungumza maneno mengi, lakini alimaliza tu kwa kusema kwamba sheria sio mama yako, kwamba itakupa kila kitu unachokitaka. Kwa hiyo inamtaka Feisal aweze kurejea Young Africans kwenda kuvunja mkataba wake au kwenda kujadiliana na viongozi kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Wewe kama mdau wa soka, bila kujali itikadi yako, unatokea upande gani? Una nini cha kushauri juu ya sakata hili la Feisal na Young Africans ambalo limeanza mwezi Disemba mwaka jana, ambapo alitangaza kuvunja mkataba ilikuwa ni Disemba 23 mpaka hii leo ambapo ni Aprili 13 mwaka 2023. Nikusihi basi tuendelee kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Chao.